Lazima leseni ya biashara. Kwenye biashara yangu nimeweka utaratibu wangu wa kuwa salama.
Kwa leseni yako ya hapa inakuelekeza kwamba uweke maafisa usalama kusimamia swala la usalama.
No, sitafsiri maafisa usalama kwa maana maafisa usalama wa jeshi la polisi, brother. Mheshimiwa. Tafsiri vijana wangu wa usalama wangu mimi ninapokaa kwenye ofisi yangu ya kazi kwamba napoingiza bajaji mbili nijue ziko mbili, napoingiza nne nijue zipo nne, ninapoingiza chochote nijue kiko chochote katika usalama ambao mimi naamini itakuwa salama bila kuvunja sheria za nchi.
Unachukua video? Ah, sawa sawa.
Ndio maana nikakutolea mfano, hata majumbani kwetu lazima ulale ukiwa salama. Huwezi kuingia ndani hujafunga mlango unasema uko salama. Hapana, ufunga mlango. Nani mwenye jukumu? Sio polisi, ni wewe mwenye mji. Kwa hiyo unafunga mlango yako, mageti yako, unaingia unalala.
Ndio maana uliponitolea mfano wa nyumbani, nikakuuliza nyumbani nako kuna leseni ya biashara kama hii.
Ah, upo niulize restaurant kwambia hapana, leseni ya biashara, paka kuna leseni za makazi majumbani.
Sasa na vivyo nikueleza na eneo hili nalo la leseni ya makazi. Nikwambia leseni ya makazi ya eneo hili unipe. Na yenyewe utasema
Nitakwambia sio kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo, hukuniandaa, sikujua ujio wako, sina nilichoandaa. Na hili hapa sio kwamba hapa kuna watu wanapigana watu kama ni ghafla. Ungekuwa umeniandaa, ukaniandikia barua, bana Shingo, kaka, jambo lako, biashara yako, tunahitaji 1 2 3. Hapo afadhali ungenilaumu kwamba nimekupa siku 7, nimekupa siku 14, nimekupa siku 21, huna ulichofanya. Hapo angalau inaweza ikazungumzika. Shida ni nini bwana Shingo? Nikakujibu changamoto ni 1 2 3. Lakini ghafla na kunidai hivyo vitu. Hapana.
kwa nikuandikia barua, ingekuwa nimekuandikia barua leo ungekuja na leseni ya makazi.
Au ungekuwa umeniarifu kwa barua, ningefanya kile ambacho kinawezekana kwa mujibu wa barua ulioniandikia, kama ambavyo nilijiandaa kwenda kusikiliza unaoitwa mgogoro kwa tarafa na kwako
Hiyo ushasema imeahirishwa mpaka Ijumaa. Usirudie rudie maneno. Kwangu ningekuandikia barua kwamba leo nakuja hapa saa 6 mchana, nataka uwe na umiliki wako, ungekuja na leseni ya makazi.
yaani ungeniandikia barua leo. Sasa mimi sio leseni wakati chochote kile nijaribu kuangalia hapa uhalali wake ukoje, lakini kutegemea na barua yako ulivyonitumia.
Ndio hiyo nakwambia. Kwa mfano nilikuwa nimekuandikia, sio niandikie.
Niandikie tu mheshimiwa.
Kwa mfano nilikuwa nimekuandikia kwamba leo nakuja hapa saa 6, nataka kuhakiki umiliki wako wa eneo hili, ungekuja na leseni ya makazi.
Naam. Ningekuja na chochote kinachoonyesha umiliki wangu au brother mheshimiwa waziri.
Sijauliza chochote Bakari. Unajua utaongea maneno yatafika tu mwisho.
Hayo tena mheshimiwa. Ndio hayo.
Yatafika tu mwisho.
Tunaambiana tu afika mwisho. Sasa kwa nikae kimya, maana inawezekana mkuja na uamuzi mheshimiwa. Maana nyinyi ni waheshimiwa. Mtu akaamua hata kwa sababu unaniambia nitaongea hadi itafika mwisho, si maana yake kwamba.
Usilete uheshimiwa. Hapa tunauliza swali dogo. Na kuuliza swali, dereva nani dereva wa bajaji hapa? Nikwambia nipe leseni yako dereva, utaniambiaje? Utaniambia nimekuja ghafla.
Sasa dereva wa bajaji inategemea kwamba umenikuta naendesha bajaji au umenikuta mtaani.
Sasa unaongea kitu gani? Mimi dereva bajaji anaendesha bajaji hapa saa hizi. Hata mimi dereva wa gari, kisi hapa naendesha gari.
Mimi nitakupa mimi nitakupa sasa hivi.
Utakuwa nayo.
Eh.
Kwa kuna jinsi ya mtu kujiendesha. Mimi mwenyewe ni dereva na leseni ya udereva, lakini siendeshi gari leo, na dereva. Ukiniuliza leseni utanionea. Nitapambana sana kwenye begi langu kuitafuta. Lakini siku ambayo dereva wangu hajaja kazini, ninatoka najua naenda kuendesha gari, lazima nijipange. Sema bwana, nitakutana wenyewe taratibu zao, wataniambia bwana, tunaomba leseni yako ya udereva. Siwezi kuambia umenisimamisha ghafla, mie waziri, mie mbwa. Yule mtu kazi yake, unaona bango nyeupe wale. Kazi yake bwana, habari yako, paki hapa, naomba leseni.